Kweli kweli kweli.
Hi guys, sasa ni hivi, siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia, ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, la sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.
Kwa hiyo mwaka huu mnabidi muangalie hata nyinyi utofauti wa huu mwaka. Watu hawaridhishwi wanaoendelea nchini. Mwafaka wa kitaifa unahitajika. Na ningependa niwashauri wa Tanzania, wananchi, sincerely, mpo katika right track. Mnachokifanya au mnachotaka kukifanya, sijui maandamano, mpo sahihi. Mpo sahihi kwa sababu hata baba wa taifa ameliongelea hilo. Kwa mpo katika right track. Mna baraka zote kutoka kwa baba wa taifa, mna baraka zote kutoka kwa Mungu na hata kwangu.
Na pia mnatakiwa mtambue kwamba asilimia kubwa ya wanajeshi wapo upande wenu. Wengi hawawezi kutoka hadharani kama nilivyotoka mimi, kwa sababu sio ujasiri wa kila mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. Ila mtambue wanajeshi wengi na askari hata kwenye polisi huko na sehemu nyingine wapo upande wenu, wapo upande wenu kabisa. Na kwa sababu mnachokisimamia ni haki na kinaonekana, basi jua hata baba wa haki, baba wa haki ni Mungu wetu, Mungu wa mbinguni yupo upande wenu. Hakuna kuogopa wala kutia huruma. Hili naliongea kwa msisitizo, hakuna kuogopa wala kutia huruma. Na ole wake, yaani hapa naliongea sasa kwa kumaanisha ole wake polisi au mtu yoyote atakayewazuia Watanzania kutimiza haki yao kikatiba. Siku inakuja, I promise you, siku inakuja tutakuuliza kwa nini ulikubali kupokea amri ya kuwazuia hao watu au kuwaua au kuwazuru. Kwa nini ulikubali kufanya hivyo? Najua hamuamini, lakini siku iko njiani. Hatuwezi kuacha taifa lipotezwe na watu wachache. Iko kitu hakikubali, hakikubaliki hata kidogo. Na unaona hata kwenye masuala ya uongozi mambo tu yanaenda ovyo ovyo. Yaani kipindi hiki mambo yanaenda ovyo ovyo. Mambo hayaeleweki, ni kama nchi haina kiongozi. Lazima tuongee ukweli, hamna kuficha hapa. Rushwa kila sehemu, yaani rushwa zimetapakaa. Hivi mradi mdogo kama ule wa mwendokasi ule. Mwendokasi kweli ndio kufikia stage hii. Watu wanapita kwa kuingia madirishani. Watu wanajaa mpaka unakaa juu. Ni kweli? Kweli tunalipeleka wapi hili taifa? Kitu kidogo kama mradi ule wa mwendokasi tunashindwa kumanage. Je, hii standard gauge hii tutaiweza hii? Na wasiwasi. Na wasiwasi na tunapoelekea sio pazuri. Kweli. Na mimi nitaendelea kuongea ukweli. Nitaendelea kuongea ukweli daima. Kwa hiyo mnataka mwajue, mjue huyo Kikwete ni mtu aina gani. Ambao mnamtetea baadhi yenu. Nataka mjue kipindi chake alifanya mambo gani. Hawa watu hawafai. Hawafai kabisa. Hawana uzalendo wala uchungu na Tanzania. Nyie ambao mpo gizani mpaka sasa hivi hamyaoni haya. Naombea kwa Mungu mpate ufunuo tu muweze kuyaona haya.
Kweli kweli kweli.